Siasa tawe. Ndakhwitsa khwikura. Na Masai nyababole, wageni barazia, lakini nze mbere munye hano. Mbere munye hano, manya khuboleka unange mukilindwa. Ndagenda nini munye, manye mulu. Kusekota musango. Sikira sinzisi hano vijana yenyene tawe. Muhuli. Sasa, nyakubabola. Musakulu alangwa Adam Ambuya.
Wacha nimtumie tu message.
Inze muranganga kuga, si ndio? Na mamange Joyce Kaliesa yali wilikura lya Adam Ambuya. Pengine hata yambitira kusa miika chitoka chibili chibaka. Ile mu university, Egerton University. Wike ule wamanya Kaliesa yakuza nakamala form 4, si ndio? Ichaba kaisa. Mama, babange nali nakuza. Na babange yali engineer, mamange was a senior government official in Kisumu. Ko mkere yakuza, na inze yo nene ho pesa. Kwa hivyo hiyo imerekebisha wengine gari. Lakini wacha niwaambie, haina uadui. Siasa haina uadui. Ni huyu Mambuya analala wapi? Ni huyu nyumba ya, ni Masai ya. Lakini kwa siasa alikuwa ananiheshimu kama babu, tunaongea kusaidia, wakati mwingine tunakubaliana siasa, tukiwa na sherehe, tunakaa chini, tunaheshimiwa. Yeye alionyesha kwamba siasa, lakini watu wengine wanaleta uadui kwa siasa. Ndi kwa mukino kumpira. Karomo mekwateno, mugamba be Manchester United. Ukiweka sasa kwa roho, ati sasa kwa sababu huyu ako na tofauti na wewe, sasa wewe ni adui, mpigane, mpige kelele, hiyo sio siasa mzuri ambayo tunataka.
Hello?
Mimi sina hiyo siasa, na sina ubaya na mtu yoyote, si ndio? Na hiyo ndio tunataka tukue. Hata hiyo mambo ya kupigia watu makelele kwa matanga, tafadhali tuache hiyo tabia. Na hiyo tabia iko tu. Ukienda Emuhaya, hiyo tabia iko. Ukienda Vihiga, hiyo tabia iko. Ukienda Hamisi, hiyo tabia iko. Ukienda Luanda, haiko. Lakini hapa Chapati haiko. Wana wange, tusiweke uadui kwa siasa. Mimi leo nitapiga kisiasa na huyu
Huyu amekingi WhatsApp. Ngoja tu.
Nikimshinda ni sawa, akinishinda ni sawa. Kesho pia ni siku ingine.
Wacha ni huyo.
Niende yuko hapa, Tulipigana naye kwa kiti ya seneta. Unaona bado yuko. Sasa mimi nimemwachia apambane na wengine, unachapa ilale hapa, mimi natoka mbele. Kwa hivyo, mimi nataka siasa ambayo imekomaa. Hata Mikiki amekuwa hapa mbele. Yaani watu wasari, wanakumbe mundulize mu nursery, mumbie mpaka class 8, mumbie mpaka nzie mpaka form 4, ichawa kali. Mamundu ize hawa wone, umwifa analakwami ada. Basari mwabandi. Nina maganago. Woni kuzie, bana kukulize sana yao. Uyabona na koleka, uyabona na koleka. Alafu nyinyi wenyewe muamue nani atakuwa kiongozi wenu, si ndio? Mimi nataka kuwa kiongozi wenu wa gavana. Wengine wako hapa, waheshimiwa.
Nyasaye naboyako mwana huyu ni akilinubirangu yongoze bandu no. Haya, wakanitumia majambazi kule Kisumu. Mimi niko tunakunywa chai, ninaongea hapo, alafu anatoka huko wananipiga tena kuma leo, lakini Nyasaye nasura ngarulu ng'anika yule natangulia wambuya, lakini Mungu amenilinda, niko hapa, ndio kwa sababu ya hii ushenzi ati uadui wa siasa. Tusikuwe na uadui wa siasa. Hawa tunaona ambao wanasema tuta simuona kama tuta na mimi nyamba wote wale walokole wale mumbihika mutezanga kuhisa muteza kuhisa muturabekanga ama muturabindaka wakuangalana hagati. Sasa wewe kututa batizakili kuba kututa na sisi wa one term pia sisi kutupatia nafasi tuuze sera yetu ya one term. Na hizi na wale tofauti yetu na wale wanasema tuta wale wa two term wakize Ruto 27 alafu 2032 na kuja kwa Waranga wana warusha kuondoke kwanza yake wala keno.
Sound.
Tuko na watu ambao wametosha kuwa marais. Tulisikia wengine wakisema ati watoto. Watoto tu umefika miaka 50. Mimi hata ni mtoto. Sifuna hapo 43 years. Yeye ni mtoto. Hata huyu Ruto vile alikuwa anatafuta deputy president aliingia kwa yeye ni muwake, sisi pia tujikaze, tutafute njia ya kupata hiyo uongozi.
Wacha kidogo.
Na mimi ninatembea West bila uoga kusema hata sisi tuko tayari.
Wala uchukue wewe.
Wote kidogo iko chini, tumejiunga na kundi kubwa zaidi hata kuliko ODM. Mimi nimesimama nyuma yetu Edwin Watenya Sifuna. So hiyo ndio msimamo yangu, lakini
Na 100% sure
nawaona wasimuweze mshindi.